Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rosie, ninaishi na VVU. Leo nakuja na tiba ya msongo wa mawazo kwa mtu yule ambaye anataka kwenda kupima kujua afya yake kama ana VVU au hana. Kwa hiyo leo nakuja kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza ni pre-test counseling, alafu na post-test counseling. Hizi zote ni counseling za HIV, yani ushauri nasaha. Ushauri nasaha huu unapokwenda kwa ajili ya kupima kujua afya yako kama umepata maambukizi ya VVU au huna maambukizi, uko katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile la maandalizi ambalo wanasema pre-test counseling. Unaandaliwa kwa ajili ya kuchukuliwa damu na kwenda kupima kama una VVU au huna. Kundi hili ndilo la muhimu sana sana. Na katika kundi hili unaandaliwa pia katika vipengele viwili. Kipengele cha kwanza unaandaliwa kama utakuwa huna maambukizi. Hiki hakina uzito sana, kwa sababu kama huna maambukizi, huna maambukizi, haina tatizo. B, utaandaliwa sasa katika upande, je, ukikutwa una maambukizi utafanya nini? Sasa hapa ndipo pa muhimu sana. Hapa ndipo pa kumjenga yule mtu ili hata majibu yanaporudi basi zile emotions zisiwe za kumtoa pale pengine na kwenda kujiua au kuchukua hatua ambazo ni tofauti kama za kuambukiza watu wengine. Kwa hiyo hapa unamwandaa mtu, unamwambia kabisa tangu unapochukuliwa damu, unamwandaa na unamwambia kabisa kwamba majibu yako baada ya kuchukuliwa damu labda yatatoka baada ya siku moja au yatatoka siku hiyo hiyo, au ni kusubiria hapo hapo anachukuliwa damu na majibu anayapata muda huo huo. Unaona? Kwa hiyo hivi vyote lazima umweleze huyu mtu kabla hujamchukua damu. Na umweleze kabisa kwamba endapo utakuwa umegundulika kwamba una maambukizi ya VVU, usiwe na hofu kwa sababu sasa hivi kuna dawa, na hizi dawa ukizitumia vizuri basi unajikuta unakuwa undetectable, utakuwa na familia. Kama unataka kuoa utaoa, kama unataka kuolewa utaolewa, maisha yako yote yatakuwa ni ya kawaida kama mtu mwingine ambaye hana VVU. Utatimiza malengo yako kama watu wengine wanavyotimiza malengo yao. Utaishi maisha ya kawaida wala yasiyokuwa na hofu. Yaani hapa unamwandaa mtu, unamjenga, unaona, na unamjenga upande kwamba endapo majibu yatakuja yakiwa positive, naona. Na pia hapa pia jaribu kumweleza mtu pia hasara za kukataa kupima, kwa sababu unaweza ukampa ushauri na ukamwandaa upande wa endapo majibu yatakuwa positive, basi mtu akaogopa kwenda kupima. Hasa mwambie endapo ataogopa kwenda kupima, unaona, atakuwa hajaijua afya yake, na anaweza akatoka pale hata kama ana mwenza au mchumba wake, basi pengine ana maambukizi, lakini kwa sababu hajui, ukajikuta anamwambukiza yule mtu bila yeye kujua, unaona. Kwa hiyo hiyo ni pre-testing counseling ya mambo ya HIV, VVU. Sasa naenda kwenye post-test counseling. Post-test counseling ni hapa mtu sasa ameshachukuliwa damu, majibu yameisha rudi, sasa unakwenda kumkabidhi majibu yake. Majibu yakirudi yako salama, hana nani. Yaani wengine pale unasikia anamwambia mtu hongera bwana au hongera dada, uko salama, hauna maambukizi yoyote yale. Pale huwa ni furaha, ni kicheko. Yaani mtu unakuta ana wasiwasi, yani unaona kama vile alikuwa amebeba mzigo anautua, Unaona? Sasa endapo majibu yatarudi kwamba yana VVU, inabidi wewe unayetoa ushauri uwe tayari kumsapoti huyu mtu, kwa sababu kuna mwingine anapopokea majibu anakutwa na VVU, mwingine analia, mwingine anasema hapana, mmekosea, unaona, labda damu mmechanganya huko maabara, yani anakuwa na feelings au emotions tofauti tofauti. Kwa hiyo mtoa ushauri lazima uwe tayari kumjenga huyu mtu, kumsaidia muathirika hali atakayokuwa nayo kama atakuwa na VVU, unaona. Alafu lazima pia ujadiliane hatua zinazofuata, kama kuanza matibabu lazima ujadiliane naye, ingawa ulikuwa tayari umeshamwandaa, lakini pia lazima ujadiliane naye. Tayari sasa majibu yamerudi, yamegundulika na VVU. Kwa hiyo lazima mjadiliane naye jinsi ya kuanza matibabu. Kama kuna masapoti group yako karibu hapo, lazima umwambie, umwelekeze, umwambie hizo sapoti ziko wapi na zinamsaidia nini. Unaona? Kwa mfano, kwenda kwenye magurupu kutamsaidia kuondoa upweke, kutamsaidia kupata marafiki mapya, kutamsaidia kujiona kwamba sio yeye peke yake mwenye tatizo, wapo na wengine pia wana matatizo kama ya kwake. Hata mimi nilipoenda kwenye grupu siku ya kwanza, yani nilijiona nina nafuu, kwa sababu nilijua kumbe sio mimi peke yangu, ninao wengine ambao wana matatizo pia kama ya kwangu. Kwa hiyo niliona nafuu na nilipata marafiki wapya, marafiki ambao mpaka sasa pamoja na kwamba niko mbali, lakini tunawasiliana na bado ni marafiki kwa zaidi ya miaka 30, bado tu marafiki. Unaona? Kwa hiyo lazima umwandae zile stereotype misconceptions, lazima pia umwelezee. Unaona? Ile mtu anakuambia yule ana virusi, yule ana virusi, lazima umjenge kwamba asiwe na mawazo, asifikirie, awe tayari kupambana na unyanyapaa, aweze pia kuvijua VVU ni vitu gani, aweze kutofautisha kati ya VVU na AIDS. Vitu vyote hivi lazima mtu huyu umwambie hapa kwenye post testing counseling. Unaona? Kwa hiyo hilo ndo nilitaka nilizungumzie leo la HIV counseling au ushauri nasaha kuhusu VVU, pre-test counseling na post-test counseling. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni kwenye Pedals and Roses Stories. Msisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Asanteni sana.